Zangu, kuna kiwango cha maisha unafika huwezi kujicorrect tena. It's too late for you to correct yourself. Mi nafikiri usijikatie tamaa kama umekosea katika ujana. Makosa ya ujana obvious yanatokea. You can make mistakes. But I have to tell you, you must correct yourself. Wakati wa ujana umebeba nguvu za kujisahihisha. Sasa tayari walishakuzalisha, una mtoto mmoja au wawili, na kila mmoja ana baba yake, na umeokoka na unatamani Mungu afanye maisha yako yabadilike. Now is a time of correction. Correct yourself. Usijichukie, usichukie watoto hawa, usiwaone si kitu tena. It's a time for you to correct yourself. Ulishazalisha mtu, wengine mmezalisha watu watatu wanne, kila mmoja utafikiri ulikuwa unagawa mbegu. Bahati nzuri Mungu amekupa, you are a young man, ni kijana. You have a time to correct yourself. Hii ni moja kati ya siri na sifa ya ujana. Ujana unakuja unakupa muda wa masahihisho ama muda wa kujisahihisha. Na ukishindwa kujisahihisha kwenye ujana, utafika kwenye ile tukio la Daudi. Tunakumbuka ile andiko letu? Usikumbuke makosa ya ujana wangu. Manake anagundua sasa nipo hivi nilivyo leo kwa sababu ya makosa niliyoyafanya. I could never correct myself and right now I find myself kwenye yale yale makosa yananiingiza kwenye tocha na matatizo yasiyo na mwisho. Ujana unakupa nafasi ya kujisahihisha. Kama ni mtumishi kijana na kuna makosa unaona unayo na kuna vitu ambavyo umekosea, correct yourself. It's highly spiritual and physical prohibited. Wewe kama kijana kukata tamaa hairuhusiwi. You have a time to correct those errors. Mungu amekujalia muda kurekebisha hayo makosa. Ni tofauti na wazee, hata wakirekebisha hawana muda, lakini wewe ni kijana, you can correct it. Hallelujah. Hebu mtu uliyekaa naye pembeni mwambie tunasahihisha, unaweza kujisahihisha. Mwambie unaweza kujisahihisha. Kinachosikitisha kwenye makosa si kukosea, ni kurudia makosa. Makosa yetu ya jana japo yasikitisha sana, ni makosa yetu ya leo. Maana yake ni nini? Issue sio kukosea, issue ni kuendelea kukosea kwa makosa yale yale uliyokosea mwanzo, hasa ukiwa kama kijana. And the sign you are a fool, alama ya mpumbavu ni kurudia makosa. Si Biblia anasema mpumbavu akiliona shimo huendelea akaanguka humo, bali wenye hekima wanapoliona shimo wanalikwepa. Wewe ulishaona shimo mara ya kwanza, hiyo hiyo ndo njia ulikuwa unaenda. Ulipofika kwenye lile shimo ukalikuta ili hapo, ukadumbukia huko. Kwa neema ya Mungu akakutoa. Bwana asifiwe sana. Akakurudisha uanze tena safari, maana yake unajisahihisha. Unakaribia kwenye lile lile shimo unadumbukia tena huko. You are a fool. That's a sign. This is a sign of foolishness.